Mungu mwema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako kwa uaminifu wako mkuu ambao umekuwa pamoja nasi katika siku njema ya Jumatatu ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu ambaye umetufadhili wiki nzima iliyopita. Tumeona matendo yako makuu katikati yetu, ukitufadhili kwa namna ya kipekee mno, na hivyo mioyo yetu imejawa na shukrani nyingi sana. Ndiyo maana tunakuja mbele zako na shukrani Baba za vinywa vyetu tukisema asante kwa kututegemeza juma zima lililopita. Lakini pia tunakushukuru kwa ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na hata umetupa neema ya nafasi hii nyingine kwamba twende tukakutumikie. Baba, ninakushukuru mno. Baba yangu, ninakushukuru mno. Rehema na neema zina wewe tangu zamani, sasa na hata milele. Hivyo Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii. Tunapoenda kusikia neno lako la kinabii asubuhi ya leo tena, Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ninaomba ikatufunike kwa namna ya kipekee mno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye tumetembea pamoja kwenye siku 14 zilizopita katika maombi yetu ya kinabii ya siku 40 ambayo tumekuwa nayo. Tunamshukuru Mungu sana. Na leo kwenye siku yetu ya 15 ninalo ombi maalum ambalo ninataka nikushirikishe, tukalibebe, tukaombee, na wewe utaongezea pia sehemu ya maombi yako. Lakini unakumbuka tumekuwa na maombi yetu ya msingi mawili: kuomba rehema kwa jinsi ambavyo hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu mwaka huu, lakini pili, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana ametujalia katika huduma, kwa matendo makuu ambayo ametujalia kwenye maisha yetu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 3 tunasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani na zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Sasa mpendwa mwana wa Mungu, kama hili ni jambo jema na linakubalika mbele za Mungu, basi imetupasa kulifanya kila wakati kwa neema ya Mungu. Imetupasa kuomba kila wakati. Na kama hukuwa umepata nafasi siku hizi 14 zilizopita, tunaweza tukapata nafasi tena wiki hii na kipekee siku ya leo. Mimi ningekuomba uungane pamoja nasi, pata nafasi mahali popote ulipo. Shukuru Mungu kwa neema yake ya uzima ulio nayo. Maana Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18 inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Ninatambua kuna mazingira mengi tumepita kwenye nyakati ngumu sana katika mwaka huu. Najua hilo. Najua hali ngumu ya uchumi tuliyoipitia. Lakini huu ndio wakati mzuri wa kuinua macho yetu mbinguni kwa juhudi kuliko kipindi kingine chochote kile katika maisha yetu. Mshukuru Mungu kwa neema ya uzima. Shukuru Mungu kwa neema ya uzima. Unajua yanayoendelea kwenye mazingira tofauti tofauti unayopitia. Mshukuru Mungu tu kwa yote, mema mabaya, mshukuru Mungu. Ayubu 2:10 anasema, je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Hamna, hamna. Tupatapo na mabaya, lazima tujifunze namna nzuri ya kutembea na Mungu, kwamba Bwana anataka kutufundisha nini kwenye mabaya hayo ambayo anayaruhusu yatupate. Ninatambua yako mabaya mengi ambayo mengine ni machungu mno. Kuondokewa na mwenzi sio jambo rahisi.
Kuondokewa na mzazi sio jambo rahisi. Lakini uzuri ni kwamba uwepo wa Mungu upo pamoja nawe mpendwa. Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Hili ni swali ambalo nilikuwa nawauliza katika hema letu jana kwamba unajuaje Mungu yuko pamoja na wewe? Unajuaje? Lakini ni dhahiri, ni udhihirisho ulio dhahiri kwamba kama Mungu aliruhusu kutupitisha kwenye mambo mazito katika mwaka huu, halafu akaruhusu kutuvusha, ni dhahiri Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo haijalishi mabaya ambayo yalitupata, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwaka huu. Leo ni tarehe 28. Tumebakiza siku mbili tu. Kesho Jumanne na kesho kutwa Jumatano tumalize mwaka huu. Kwa hiyo tunapotazama nyuma, amini tumalize mwezi huu, tuingie mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka 2022. Kwa hiyo tunapotazama nyuma, kwa kweli tunauona upendo wa Mungu sio kwa kawaida kwa jinsi ambavyo umeweza kutufunika. Sasa pamoja na maombi yako ya msingi ulio nayo, pamoja na maombi ambayo pia nimekushirikisha, nataka nikushirikishe ombi maalum ambalo tutalibeba leo kwenye sehemu ya maombi yetu. Tumwambie Bwana atuonyeshe mambo makuu. Tumwambie Bwana atuonyeshe mambo makuu. Mungu anapotupa neema kwenda kumaliza mwezi wa 11 na anapoenda kutupa neema ya kuingia kwenye mwezi wa 12, ninataka tukaitumia nafasi kumwomba Mungu kwamba akatuonyeshe mambo makuu. Yeremia 33 mstari ule wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tarudia, Yeremia 33 mstari ule wa 3 anasema, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mpendwa mwana wa Mungu, ni wajibu wetu kumwomba Mungu mambo tuyatakayo maishani mwetu. Ni wajibu wetu. Of course, Bwana Yesu ametoa rumu, ametoa mlango kwamba tunaweza tukamwomba jambo lolote. Yohana 14:18 anasema tumuombe jambo lolote naye atatutendea. Lakini ni wajibu wetu kumwomba Mungu mambo tunayoyataka kwenye maisha yetu, kwa sababu yeye mwenyewe ametuhakikishia kwamba tukimuomba Mungu Baba anatujibu. Na kwenye ile Mathayo 7 mstari wa 8 mpaka 11 anasema, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi miongoni mwenu ambaye mwanao akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Ni ahadi ya Bwana Yesu kwamba Mungu Baba yuko tayari kutupa vyote tunavyomuomba. Baba yetu wa mbinguni yuko tayari kutupa mahitaji yetu tunayoyahitaji mwezi wa 12 kwa neema yake. Yuko tayari kutupa mahitaji yetu katika mwaka wa 2023 kwa neema ya Mungu, akitupa neema ya kuishi. Yuko tayari kutupa mahitaji yetu hayo katika jina la Yesu. Mungu yuko tayari, hivyo hatupaswi kuwa walegevu kumwomba Mungu. Ninakumbuka miaka kadhaa Mungu alisema nami ujumbe huu wa Mathayo sura 7 mstari wa 7 kwa namna ya tofauti sana, kwamba tukiomba jambo lolote Mungu atatutendea. Na Bwana amenituma pia niseme nawe asubuhi ya leo, Siku yetu ya 15 ya mfululizo wa maombi yetu, tukimuomba Mungu jambo lolote, yuko tayari kututendea. Kwa hiyo leo ninataka tumuombe Mungu kwamba akatuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Nataka utumie nafasi hii kuungana pamoja nami mpendwa mwana Mungu, akatuonyeshe mambo makubwa tusiyoyajua mbele yetu. Mimi sifahamu wewe kama unajua kwamba kuna mambo gani Mungu anaenda kutenda leo juu ya maisha yako. Sijui kama unafahamu. Sijajua kama unafahamu kwamba kuna mambo gani Mungu anaenda kukutendea katika mwezi wa 12. Kwa hiyo pamoja na mahitaji yako binafsi, nataka tukamsihi Mungu akatuonyeshe mambo makubwa tusiyoyajua mbele yetu. Wazungu wanasema our future is uncertain. Hatujui hasa kiuhalisia nini kinaweza kutokea mbele yetu. Ndio maana ni muhimu kuomba. Ni muhimu tuka pamoja na mahitaji yetu binafsi tukamsihi Mungu atuonyeshe mambo makubwa tusiyoyajua, akatufunulia ufahamu wetu wa rohoni na macho yetu ya rohoni, atuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Mungu yuko tayari kutuonyesha. Yuko kabisa tayari kutuonyesha. Sasa anasema niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Hatua ya kwanza ni sisi kumuita. Ndio maana tunataka kwa siku hizi 25 zilizobaki mbele yetu, ndio maana tunataka kabla hatujaukanyaga mwezi wa 12, kwa neema ya Mungu tunamuita Bwana atangulie mbele ya mapito yetu. Kabla hatujaukanyaga mwaka 2023, kwa neema ya Mungu tunamuita Bwana atangulie mbele ya mapito yetu. Kabla ya jambo lolote mwezi wa 12, kabla ya jambo lolote mwaka 2023, dua, sala na maombezi lazima yafanyike. Uso wake uende pamoja nasi. Uso wake usipoenda pamoja nasi, ndugu, hatuwezi tukapata raha. Ndugu, uwepo wa Mungu usipoenda nasi, maisha yanakuwa ni magumu sana. Changamoto zilizopo kwenye uso wa dunia, sifahamu kwa wengine, lakini nafikiri tunawezekana tukawa tunatofautiana strength ndani yetu, tunatofautiana. Lakini changamoto zilizopo kwenye uso wa dunia kwenye karne hii ya 21, bila uwepo wa Mungu maisha yatakuwa magumu sana. Bila uwepo wa Mungu maisha yangekuwa ni magumu mno mno. Ndio maana anasema sifahamu kwa wenzangu. Yamkini labda wengine sisi imani zetu ni ndogo, lakini maisha haya kutumika, maisha haya ni magumu. Maisha ni magumu kuanzia kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, kwenye makanisa yetu. Watu wanatamani wanapokuja kanisani wapate burudiko, lakini bado watu wakija makanisani bado ni makwazo tu. Watu wanafikiri labda kupata kazi ni raha, bado wakifika kazini bado pia ni makwazo tu. Wanafikiri wakifanya kazi wakipata mishahara kwamba ni burudiko, lakini bado kuna shida. Sasa hebu Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu atusaidie kwamba Mungu akatufunulie mambo yaliyojificha mbele yetu katika mwezi wa 12. Mungu akatufunulie mambo yaliyojificha mbele yetu katika mwaka wa 2023. Kwa sababu haya ni maombi maalum ambayo tumekuwa tukitembea nayo tukimwomba Mungu atuvushe. Atuvushe katika siku hizi 40 za maombi yetu. Mungu akatuvushe kutoka mwaka huu na kutuingiza katika mwaka ujao kwa neema yake. Kwa hiyo tunayo maombi ya msingi kwamba Mungu akatufunulie. Akatufunulie mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Wakati mwingine kuna mambo magumu ambayo hatuyajui, tunakutana nayo kwenye huduma. Kumbe laiti Roho Mtakatifu angeweza kutuonyesha mapema, tungeweza kukabiliana nayo kwa haraka sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukashangaa jinsi ambavyo mambo unakuta hayaendi, kumbe kuna mawakala ya shetani yamo katikati ya kanisa.
Na mawakala mengine hayajui. Kuna mengine anajijua, mengine hata hayajijui. Hayajijui kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana tukatumia nafasi hii kumwomba Mungu akaweze kutufunulia mambo makubwa na magumu tusiyojua. Kwa hiyo hili ni ombi letu la msingi leo Jumatatu, siku ya kwanza kabisa ya mwezi huu. Nataka hili likawe ombi letu la kwanza tembea nalo Jumatatu ya leo. Mungu akatufunulie mambo makubwa na magumu tusiyojua katika wiki hii, katika Jumatatu ya leo. Tunapomaliza mwezi huu wa 11, tukamwambia Mungu akatufunulia mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Mkono wa Mungu uko kazini, mpendwa mwana wa Mungu. Mkono wa Mungu uko kazini. Kwa hiyo ninataka kwanza tukamshukuru Mungu kwanza kwa neno hili la kinabii ambalo Mungu ameleta katikati yetu, lakini pia tukatumia nafasi hii kumsihi Mungu ya kwamba akatufunulia mambo makubwa na magumu. Tukatumia nafasi hii kuomba kumshukuru Mungu, lakini pia kuomba rehema na toba kwa jinsi ambavyo hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu katika mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo nataka twende tukaombe. Kama ulikuwa umekaa, ulikuwa umelala, hebu inuka sasa, twende tukaingie magotini tukamsihi Mungu akaweze kutuhudumia. Hebu simama mahali ulipo, hebu sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa, heshima na utukufu. Unastahili Bwana, unastahili Mungu wa neema yote. Ninaomba Baba unirehemu kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya makosa yangu, kwa sababu ya dhambi zangu. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu Bwana. Nimetembea jinsi isivyo sawa sana mapenzi yako katika mwaka wa 2022. Sija kutumikia kwa uaminifu, sijaweza kuhubiri injili kwa uaminifu, sijaweza kuishi maisha ya utakatifu kwa uaminifu. Ndio maana Baba, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ninaomba unirehemu. Baba, ninaomba unirehemu. Hebu tuende mbele za Mungu, mpendwa mwana Mungu, tukaombe rehema. Wewe unajua mapito ambayo umeyapita katika mwaka huu, unajua mazingira ambayo umemtumikia Mungu isivyo kwa uaminifu. Tukatumia nafasi hii kumwomba Mungu rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neno lako linasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Baba, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, uketie mahali pa juu palipoinuka, mimi pamoja na mtoto wako huyu tunasogea madhabahuni pako. Unatujua jinsi ambavyo tumekuwa waovu, unajua jinsi ambavyo hatujalitumikia kusudi lako kwa uaminifu katika mwaka wa 2022. Unajua jinsi ambavyo hatujasimama kwenye zamu zetu Bwana. Unajua jinsi ambavyo Mungu hatukuweza kulisimamia kusudi lako Mungu ipasavyo. E Baba, ninaomba uturehemu. Yehova, ninaomba uturehemu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Bwana uturehemu, tutakase kwenye roho, nafsi na miili yetu. Na ndipo sababu tunakuja na shukrani tele kwa jinsi ambavyo Mungu umetufadhili katika mwaka wa 2022, hata kwenye mazingira ambayo tulivyopita, kwenye mambo magumu, kwenye mambo mazito, hata Mungu uliporuhusu kupita kwenye changamoto kadha wa kadha, lakini Mungu umeendelea kutuvusha. Kuwepo mbele zako Mungu tarehe 28 ya mwezi huu wa 11, tunaiona ni neema ya kipekee mno Bwana ambayo imetembea pamoja nasi e Bwana. Hivyo Mungu, ninakurudishia shukrani, ninakurudishia sifa, ninakurudishia utukufu Mungu wa neema yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jinsi ambavyo umenifadhili mimi pamoja na mtoto wako huyu. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako ni mpya kila siku asubuhi katika mwaka huu wa 2022. Kila siku Mungu, wema wako umekuwa pamoja nasi, na mtu kama mtu mmoja mmoja tumeuona wema wako. Hivyo Mungu, tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukutukuza, maana tumeona matendo yako makuu katika mwaka huu. Lakini Baba yangu na Mungu wangu, ninanyenyekea madhabahuni pako e Bwana, nikikusihi Mungu wetu na Baba yetu, ukatuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyojua. Mpendwa mwana Mungu, hebu omba kwa ajili ya hitaji hili. Mwambie Mungu akakuonyeshe mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mwambie Mungu akakuonyeshe mambo ya siri yaliyofichika, kwa sababu amesema kwa kitabu cha Yeremia sura 33 mstari wa 3 anasema kwamba tumuite naye atatuitikia, naye atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Tutakuwa wapumbavu sana kama Mungu ametupa means ya kuyajua mambo alafu sisi tukaendelea kukaa kimya, Tutakuwa wapumbavu sana. Kwa hiyo hebu ninaomba uingie kwenye maombi, mwambie Mungu wangu, ninataka kukujua wewe, ninatamani kuona neema ya Mungu ikinisaidia kuyajua mambo makubwa na magumu nisiyoyajua mbele ya macho yangu katika wiki hii, katika mwezi huu, lakini pia katika mwaka ujao. Hebu tena mbele za Mungu tukamwambie Mungu kwa ajili ya ombi hilo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa, ninakushukuru sana Mungu mwaminifu kwa ajili ya maisha haya ambayo Mungu umetupa. Na neno lako la kinabii limesema nasi kwamba tukuite nawe utatuitikia, nawe utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Baba, kama uishivyo, ninaomba kwa ajili ya mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, hasa katika mwezi huu wa 12 ulio mbele yetu, hasa katika juma hili Bwana, hasa katika sehemu ya maombi yetu tunayotembea nayo, hasa katika mwaka ujao. Mungu wangu na Baba yangu, tuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Hatujui Mungu hata Jumatatu ya leo na wiki hii tunaenda kukutana na mambo gani. Hatufahamu Bwana Yesu, hatufahamu Mungu wetu wa mbinguni, hatufahamu Mungu mambo gani mabaya yaliyokusudiwa juu yetu katika wiki hii. Baba, tunaomba neema yako Mungu, ukatuepushe na mambo yote mabaya, ukatuepushe Mungu wa mbinguni, ukatuepushe katika jina la Yesu, ukatuepushe na kila ubaya ambao kuzimu amepanga juu yetu, ukatuepushe Mungu na kila jambo baya kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukatuepushe, tuepushe Mungu wetu. Lakini Baba, ninakusihi tuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Ninaomba Roho Mtakatifu tuonyeshe. Ninakuita Mungu wangu na Baba yangu, muonyeshe baba huyu, muonyeshe mama huyu mambo makubwa na magumu asiyoyajua kuhusu biashara yake, kuhusu mashamba yake, kuhusu nyumba yake. Naomba Bwana ukamwonyeshe mambo makubwa na magumu ambayo Baba yangu na Mungu wangu hatuyajui Bwana, hatuyajui Mungu wa neema yote. Ninaomba kibali machoni pako, ninaomba neema machoni pako kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninaomba neema Baba, Jumatatu ya leo, wiki hii nzima, mwezi huu ulio mbele yetu, tunapoenda kukutumikia Bwana, ninaomba neema yako Bwana. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu neema yako, ukatujalie neema ya kuifanya kazi yako Mungu vizuri, ukajifunue katikati yetu Bwana, ukajifunue Mungu wa neema yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatuongeze katika jina la Yesu Kristo. Ndipo sababu ninakuja mbele zako nikiomba Baba ukatuepushe na kila roho ya udanganyifu tunapoenda kukutumikia wewe Bwana. Roho ya udanganyifu ambayo imejipanga mbele yetu ya Bwana katika wiki hii, roho ya udanganyifu ambayo imejipanga mbele yetu katika mwezi huu, roho ya udanganyifu ambayo imejipanga mbele yetu katika mwaka ulio mbele yetu ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaifunga roho ya udanganyifu. Tuepushe Mungu na roho ya udanganyifu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, tupe neema Mungu ya kuwa na utayari kwa habari ya siku ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno lako linasema kwamba siku ile itakuwa ni kuu mno, siku ile itakuwa ni ngumu, siku ile itakuwa ni siku ya utukufu mkuu. Tunaomba neema yako Bwana, tunaomba neema Mungu, tuwe tayari, tuwe tayari Bwana katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Baba, ninakuja mbele zako nikimleta mtoto wako huyu ambaye ni mdhaifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mdhaifu, hebu weka mkono wako kwenye eneo ambalo unaumwa kama unaweza. Lakini kama uko kwenye kadamnasi ambao unafikiri kwamba huwezi ukaweka mkono wako kwenye eneo ambalo unaumwa, hebu weka mkono wako kifuani wakati ninaenda kuomba. Kwa hiyo unaweza ukaweka mkono kifuani hata kama uko kwenye daladala, uko kwenye basi, unaweza ukaweka mkono wako kwenye kifua chako wakati ninapoenda kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa neema yote, ninaomba Bwana mkono wako wa uponyaji. Mkono wako Mungu haujawahi kushindwa. Nami ninaomba uponyaji Baba. Ninaomba uponyaji kwa ajili ya baba huyu. Ninaomba uponyaji kwa ajili ya mama huyu. Ninaomba uponyaji kwa ajili ya vijana hawa. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ninaponya kila udhaifu, ninaponya kila ugonjwa, ninaponya Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaponya Bwana wa majeshi, ninaponya Mungu kwa nguvu yako, maana sisi tunalinda kwa nguvu yako, na nguvu yako Baba inatenda kazi hata sasa. Hivyo Mungu, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, ukamtumie kila mmoja, ukamhudumie kila mmoja Bwana, ukamhudumie kwa nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Baba ikawe pamoja nasi. Hebu twende tukaombe kwa ajili ya Jumatatu ya leo sasa na wiki hii nzima. Hebu mwambie Mungu kile ambacho unatamani kukiona Mungu akifanya juu yako. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya Jumatatu ya leo na pamoja na watoto wako hawa. Ninakushukuru pia kwa ajili ya wiki hii nzima. Tunakubariki mno Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tunakubariki Mungu kwa sababu uko pamoja nasi. Tunakubariki Mungu kwa sababu neema yako iko pamoja nasi. Hivyo tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaiombea wiki hii nzima. Tunaibariki kwa jina la Yesu. Tunaibariki Mungu wetu. Tunaibariki Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tunaibariki Mungu wa neema yote. Ukatusaidia Bwana kulitumikia kusudi lako. Roho Mtakatifu, naomba ukatusaidie. Tunaiombea siku ya leo kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, ikakae katika mpango wako. Yale ambayo Mungu umeyakusudia mbinguni, Jehova, ninaomba yatimie juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya nguvu yako Baba isitupungukie hata mmoja wetu, hata siku ya tarehe 15 mfululizo wa maombi haya tunapoenda kujidhabihu. Mungu wa mbinguni, ninaomba utukufu wako ukaambatane pamoja nasi, ukawatie nguvu watoto wako wa kike na wa kiume tunapoenda kuambatana pamoja katika siku njema ya leo, tunapoenda kukuabudu, tunapoenda kukutumikia. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru. Kwa hiyo unganisha maombi yetu haya, unganisha maombi haya tukaweze kumwona Mungu. Mungu aliye hai akubariki sana kwa kuungana pamoja nasi. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja kutoa.